Tunaendelea na tabia katika makundi makuu manne. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, unaweza ukabonyeza subscribe ili uwe mwanafamilia katika kujifunza kupitia chaneli hii Lupimo TV, Health Life to You. Sasa kama wewe haujafuatilia kabisa kuanzia somo la kwanza na somo la pili na somo la tatu, hili ni somo la nne na la mwisho katika mwendelezo. Hili ni somo la nne na la mwisho katika mwendelezo. Unaweza ukaandika makundi makuu manne ya binadamu na tabia zake, sehemu ya kwanza kujifunza, lakini pia sehemu ya pili, sehemu ya tatu na hii ndiyo sehemu ya nne. Sasa tuendelee na kundi namba 4, sanguini. Sanguini wana uwezo wa kawaida kiakili, mara nyingi ni uwezo mdogo tu wa kawaida. Pia ni wachache sana, hawapatikani kirahisi. Pia ni wacheshi sana, watu walio na maneno mengi na wasiopumzika kuongea. Sanguini wanajisikia raha sana pale wanapokuwa wakiongea na watu wengine wakiwasikiliza. Wanapenda kuanika mambo yao binafsi mbele ya wengine, lakini pia waigizaji wa kuchekesha wengi ni wa kutoka katika kundi hili. Sanguini wanapenda sana kujisifu na kujikweza. Wanapenda sana kusifiwa hata kwa mambo ambayo hayana uhalisia. Wanataka sana kuonekana mbele ya watu kwa kila jambo wanalolifanya. Kundi hili wana vipaji vingi vizuri, lakini wanahitaji kusifiwa na kuhamasishwa, ndipo huvionyesha kwa uhakika vipaji vyao. Wana hisia za zimamoto, wanahamasika haraka na kusahau haraka. Ikitokea ajali, mfano ajali imetokea, huwa watu wa kwanza kujitokeza eneo la tukio na kuanza kutoa msaada, lakini akiondoka pale anasahau kila kitu, na hata kama ametumwa akalete ambulance, anaweza kuanza kufanya shughuli zake nyingine au kufanya kitu kingine kwanza ndipo akaleta. Ni watu wasiojali, never care. Hawana hisia za kujali sana. Ni watu ambao wanajali, lakini si kivile, wao husahau haraka. Muda wote wako nadhifu, ni wakereketwa wa masuala ya usafi na unadhifu. Wana kiherehere sana, lakini pia ni wagumu wa kuelewa na wepesi wa kusahau. Ni vinyonga katika tabia zao. Wana uwezo wa kuigiza tabia zisizo zao kiuhalisia, na watu wasiowajua wasiwagundue kiurahisi. Wanashawishika haraka sana kupokea mambo mapya, lakini ni rahisi sana kuyaacha. Wasichana wa kundi hili si rahisi kurubuniwa kimapenzi kwa silaha ya ushawishi wa maneno, kwa sababu nao wana maneno mengi. Ni kundi linaloathiriwa sana na love affairs. Wao ni multiple lovers. Ni kawaida kumkuta sanguini akiwa na wapenzi zaidi ya mmoja. Inasemekana kutokana na maneno yao mengi na ufundi wa kuigiza hisia na tabia, wavulana wanaume wa kundi hili wanasa wasichana kirahisi bila kutumia mtaji mkubwa. Wawapo kwenye jamii hukubalika sana, hasa kutokana na ucheshi wao na ukaribu wao na ukaribu walionao kwa watu. Wanapenda sana kuwasaidia watu, ingawa ni kwa kujionesha kukubalika kirahisi. Ni kundi la wainjilisti wanaoongoza kwa kurudisha kondoo wengi kwa Bwana. Wengi wana karama za kuhubiri kwa mvuto na ushawishi wa kipekee. Hawaumii wanapokosolewa ama wanaposhindwa jambo. Ni kundi la watu waoga sana, wanajiamini sana kwa maneno, lakini kivitendo ni kunguru. Si watunzaji wazuri wa siri.
Ni waropokaji. Wanapenda kujaribu kila jambo linalokuja mbele yao. Wanaamini kuwa wao ndio watu bora kuliko wengine. Wanapenda sana kusimulia mambo ya wengine na hawana aibu hata mbele ya watu wasiowafahamu wala kuwazoea. Wanaume wa kundi hili huamini kuwa walizaliwa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake. Ni wavivu wa kufanya kazi, wanapenda sana starehe na anasa, na ndoto za kufanikiwa kwa miujiza huwa zimewatawala. Wanapenda kuwaza jinsi ya kupata bahati nasibu, kuzawadiwa fedha na hata kuokota fedha ama madini, na wala si kuchapa kazi. Ni watu wasiojua namna ya kupanga na kuimudu bajeti kwa ustadi, lakini ikitokea wakabahatika kupanga na kuwa wafuatilizi katika kufuatilia mipango yao, mara nyingi ni wakataji tamaa. Wanaweza wakagairisha kufanya hilo jambo na wasiumie. Ni watu wa mipango isiyoona mbali, wakurupukaji. Ministers of Emergency Affairs. Ni wazuri katika kusifia, wanazikubali kazi za wengine kirahisi na kwa dhati. Kutokana na porojo zao hujipatia marafiki wengi na hivyo kuwa maarufu. Wanapenda kusikiliza na kusoma vitabu au kusoma vitu ambavyo havina uchambuzi wa kina. Mfano ni Petro Mtume kwenye Biblia. Alipenda kujaribu kila kitu. Alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alitaka na yeye kufanya hivyo. Alipenda kufahamu kila kitu. Aliuliza habari za siku za mwisho. Alipenda kujionesha kuwa ni jasiri. Aliahidi kuteswa na Yesu. Alikuwa ni mwoga sana. Alimkana Yesu mara tatu kwa kuhofia kuteswa na Wayahudi. Alikuwa ni mwinjilisti wa kutumainiwa. Alihubiri siku ya Pentekoste. Alikuwa ni mwepesi wa kukubali pindi anapokosolewa. Alikiri makosa baada ya kuonywa na Paulo juu ya upotoshaji wake wa kuhubiri kuwa hakuna wokovu kwa wasiotahiriwa. Unaweza kujifunza kitu kupitia makundi haya. Lakini kwa ujumla sasa, wataalamu wa mambo ya kisaikolojia na maumbile wamezisoma tabia mbalimbali za binadamu na hatimaye wakayagawa makundi makuu manne yenye kategoria mbili pamoja na tabia zao. Kundi namba 1 ni introvert na kundi namba 2 ni extrovert. Na katika kundi la introvert wakapatikana melancholic pamoja na phlegmatic. Na katika kundi la pili la extrovert wakapatikana sanguine pamoja na choleric. Na haya ndio makundi makuu manne ya binadamu na tabia zake. Health life to you.